Haleluya! Unaweza ukampigia Yesu makofi na vigelegele. Anastahili kuabudiwa. Hakuna aliye kama yeye. Peke yake ndiye Mungu wetu, peke yake ndiye Mungu mtunzaji wetu. Yeye amejaa wema na fadhili, rehema zake hazikomi kwetu. Anastahili kuinuliwa Bwana, anastahili kutukuzwa Mfalme. Haleluya. Twakuabudu Yesu, twakuinua, twakutukuza, twakubariki, twakuabudu.
Hallelujah. Yes, yes. Hallelujah. Mwadhimishe Bwana. Nyosha mikono yako, mwadhimishe Bwana. Mwambie haleluya, haleluya. Yesu, Yesu, Yesu. Haleluya, twende. Haleluya. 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 Amen. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen. Twende mbele za Bwana. Natamani tuwe na muda mrefu wa kumwambia Bwana haleluya. Yamebaki masaa vita. Kataa kuingia mwaka na magonjwa, kataa kuingia mwaka na laana, kataa kuingia mwaka na roho ya umaskini, kataa kuingia ya furaha ya magonjwa. Rapa pa pa pa. Katika jina la Yesu. Sijawaona watu walio serious asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunakataa, kataa magonjwa, kataa laana, kataa magonjwa, kataa laana, kataa magonjwa, kataa uchawi, kataa uganga, kataa roho zote zinazokufuatilia kati ya vita, kataa kuingia mwaka na magonjwa, kataa kuingia mwaka na laana, kataa kuingia mwaka na roho ya umaskini, kataa kuingia ya furaha ya magonjwa. Rapa pa pa pa. Katika jina la Yesu. Sijawaona watu walio serious asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunakataa, kataa magonjwa, kataa laana, kataa magonjwa, kataa laana, kataa magonjwa, kataa uchawi, kataa uganga, kataa roho zote zinazokufuatilia katika Yesu. Kila pando asilolipanda Baba linang'olewa kwa jina la Yesu. Nayang'oa mapando, nang'oa uchawi, nang'oa uganga, nang'oa maajenti, leo yanaachia kwa jina la Yesu. Endelea kupasua, endelea kupasua, endelea kupasua, endelea kupasua wingu la Roho Mtakatifu. Kila pando asilolipanda Baba linang'olewa kwa jina la Yesu. Nayang'oa mapando, nang'oa uchawi, nang'oa uganga, nang'oa maajenti, leo yanaachia kwa jina la Yesu. Endelea kupasua, endelea kupasua, endelea kupasua, endelea kupasua wingu la Roho Mtakatifu. Pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu. Mabaya yote tunayazika leo, tunayazika leo, tunayazika leo. Mapepo tunayazika, majini tunayazika, wachawi tunawazika. Toka! Yes. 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 Praise team. Yes. Yes. Praise team. Yes. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Asubuhi ya leo tumekuona. Asubuhi ya leo tumeona nguvu yako. Asubuhi ya leo tumeona utendaji wako. Asubuhi ya leo
Bwana Mungu wetu, nani kama wewe? Ni nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana? Mungu wetu, kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana?
Mungu wetu, ni nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana? Mungu wetu, nani kama wewe? Wewe Bwana, wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana? Mungu wetu, kama wewe Bwana. Haleluya! Mgeukie jirani yako ambaye umekaa naye, alafu nisaidie kumwambia maneno haya. Sharti la kwanza ulipeleke ukiwa una ujasiri, kana kwamba wewe sasa ndo unasema. Mwambie hivi, si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Naomba urudie tena, mwambie si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Huo ndio ujumbe wetu wa siku ya leo. Mungu anasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Na tutakwenda kusoma katika kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 14, lakini sitosoma maandiko yote, ila kwenye mkutadha wake wa kile ninachoenda kukisema kiko mahali hapo. Na kitabu cha Zekaria kimeandikwa na Zekaria mwenyewe, na mwaka wa kuandikwa ni mwaka wa 520 hadi mwaka wa 470 kabla ya Kristo. Na mada kuu ya kitabu hiki inasema ujenzi wa hekalu na ahadi kuhusu Masihi. Mada kuu ni ujenzi wa hekalu na ahadi kuhusu Masihi. Na makusudi ya kuandika kitabu, utanisamee siendi kiualimu sana hapa kwenye utangulizi, ninataka nikimbie alafu twende tukamwombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tena usiku tunarudi, kwa hiyo sitoenda taratibu sana, wewe jitahidi kuandika, sawa? Makusudi makuu ya kuandika, nimechukua makusudi makuu mawili. Kusudi la kwanza ilikuwa ni kuwatia moyo mabaki ya Wayahudi katika Yuda waendelee na ujenzi wa hekalu na kushikamana mpaka ile kazi itakapotimia. Kwa hiyo tunaona Zekaria anapewa kuandika ujumbe huu kwa kusudi kwamba wale mabaki waliokuwa wamechukuliwa utumwani sasa wako katika Yuda, anawatia moyo waendelee na ujenzi, lakini pia anawaasa kwamba washikamane mpaka ile kazi ambayo ya ujenzi itakapoweza kutimia. Lakini tunaweza tukayaona hayo kuanzia ile sura ya kwanza mpaka sura ya 9. Jukumu la pili ama kusudi la pili la kuandika kitabu hiki tunaona kuanzia sura ya 9 ile hadi sura ya 14 ilikuwa ni kuwatia moyo wale waliokuwa wamejenga lile hekalu. Kwa sababu gani? Ilifika mahali walivunjika mioyo kwamba tumejitahidi, tumelijenga hekalu kwa tabu nyingi, lakini walivunjika moyo kwa sababu hawakumuona Masihi. Na kitabu hiki kina upekee wake. Katika baadhi ya pekee ya kitabu hiki, mojawapo tunaona ya kwamba ni kitabu kinaitwa kwamba kitabu cha manabii wadogo. Na huyu nabii Zekaria, upekee wa kitabu hiki alichokiandika pia ni kwamba katika Agano la Kale ni kitabu kinachozungumzia kwa upana sana kwa habari ya Masihi. Na kitabu kingine unaweza ukakiona kitabu cha Isaya katika ile sura ya 66. Kwa hiyo unaona katika kitabu cha Zekaria kina sifa ya kumwelezea sana Masihi, kimemweleza karibia zile sura zote 14. Na kitabu kingine ni kitabu cha Isaya. Kwa hiyo katika Agano la Kale unaweza kuona vitabu viwili ambavyo vimeelezea sana kwa habari ya kumfunua huyu Masihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kinaitwa ni kitabu cha unabii. Kwa sababu gani? Kinahusu matukio ya siku za mwisho. Kinahusu matukio ya siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba sasa turejee kwenye neno. Nimesema kwamba sitosoma maandiko yote, lakini ni vizuri ukipata nafasi ama uchukue wajibu wa kwenda kusoma maneno yote kuanzia ile mstari wa kwanza mpaka ule mstari Wa 14, Zekaria sura ya 4, neno la Mungu linasema kuanzia ule mstari wa 5. Ndipo malaika aliposema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia, mstari wa 6, akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Tunaona kwamba Wayahudi walikuwa wanarudi kutoka uhamishoni Babeli, walitekwa wakati ule, na walivyotekwa walichukuliwa watu wenye nguvu, walichukuliwa watu wenye elimu, walichukuliwa watu wenye ujuzi. Ule mji ukaachiwa tu vikongwe na watu fulani ambao hawawezi. Kwa hiyo tunaona wamepata neema, wanarudi kutoka Babeli. Kitu cha kwanza walichoanza nacho, waliona ya kwamba walijenge hekalu ambalo lilibomolewa wakati walipokuwa uhamishoni. Kwa hiyo wanarudi pale, wanaanza kulijenga hekalu. Lakini katika kujenga hekalu haikuwa rahisi kwamba wanafika na kuanza kupima vipimo na kulisimamisha upya lile jengo. La hasha, kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa ni vizingiti kwao, yalikuwa mateso kwao. Ikafika mahali wakakata tamaa, na Zerubabeli aliyokuwa anaongoza huo msafara, na yeye alikata tamaa. Wana wa Israeli walikata tamaa. Ndiposa neno la Mungu linapokuja na kumwambia kwamba si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilikuwa imepita muda mrefu, miaka 18 wamekaa chini, hawaendelei tena na ujenzi wa hekalu. Miaka 18 ni kipindi kirefu sana. Wamechoka, wamekata tamaa, hawaoni mwelekeo. Na kule nyuma anauliza, je, kuna mlima mkubwa? Ni mlima gani ambao unaweza ukawatisha, ambao unaweza ukawazuia kutimiza kusudi la Bwana? Miaka 18 wamekaa, hawaelewi waanzie wapi tena, waelekeeje. Lakini shauku ya mioyo yao ni kuona kwamba hekalu la Bwana linajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo Mungu ameachilia ndani yetu, lakini hatuwezi. Wakati mwingine tumekaa chini kwa miezi, kwa siku, kwa wiki. Umeamua kukaa chini, ni kwamba unaona hauoni mwelekeo wa kulitimiza lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Nataka nikwambie kusudi hilo si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengi ambayo 2023 yalikuwa ni matarajio kama wewe, ilikuwa ni mipango kwako. Ulikuwa unadhani ya kwamba ndio wakati na majira yako ya kujiliwa kwa Bwana, ya kuwezeshwa, ya kutendewa na Bwana, lakini kumbe ilikuwa bado uko kwenye mwaka wa kumaliza. Neno la Bwana leo linakujia kwamba si kwa uweza wala si kwa nguvu, lakini ni kwa msaada wa Roho wa Bwana ndiye anayeweza kukutoa hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Cha kwanza, mpaka utakapotambua ya kwamba si kwa uweza wala si kwa nguvu, ninahitaji msaada wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna nguvu za kijeshi zitakazoweza kutuwezesha kuifanya kazi ya Mungu. Hakuna uwezo wa kisiasa unayeweza kutusaidia sisi kuifanya kazi ya Mungu. Hakuna nguvu zetu hizi za kawaida zinazoweza kutusaidia kutimiza mpango wa Mungu kwenye maisha yetu. Hakuna. Hakuna uwezo wowote. Hakuna nguvu iwayo yote. Tunahitaji Roho wa Bwana. Tunahitaji uwezesho na Roho Mtakatifu. Tunahitaji neema ya Mungu wetu aliye mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nguvu haziwezi, nguvu za mwili haziwezi kutusaidia. Na hauwezi kuyatenda mapenzi ya Bwana kwa kujaribu kutumia tu kwamba nguvu ya mwili, mimi nina nguvu, ninaenda. Utaenda mwenyewe, utapigwa, mambo hayataenda. Wala hatuhitaji nguvu ya dola, hatuhitaji dola yenyewe, inatuhitaji sisi tutoe majawabu kule. Taifa linatutegemea sisi. Tunalia na kuita uamsho, uamsho. Miaka 13 uamsho, uamsho. Ni kweli tunahitaji uamsho, lakini ni lazima tukumbuke ni wapi tulilala. Uo uamsho tunaotaka ili iwe nini? Maana uamsho ambao tunautaka ni kama kufunuliwa macho alikofunuliwa Zerubabeli kuletewa neno la Mungu. Kwa hiyo tunataka uamsho ili tuyatende mapenzi ya Mungu. Tunataka uamsho kwa sababu ipi? Je, kanisa lisifiwe kwamba lina nguvu za Mungu? Ama ni taarifa zisikike huku na huku? Na ni nani ambaye atakusaidia kuleta uamsho? Kama umelala na kunahitajika kuamka, huwezi kuamka mwenyewe mpaka uamsho. Kwa tunamhitaji Roho wa Mungu aweze kutuamsha kule ambako tumelala ili tuweze kuinuka na kuifanya kazi ya Mungu kama alivyotukusudia. Kwa kawaida miujiza kwa mtu aliyeokoka sio jambo la kutafuta na ni aibu. Muujiza wa kukimbia huku na huku uliokoka. Anasemaje kwenye Mathayo 28 mstari wa 19 na ule wa 20, 18, 19. Hali kadhalika Marko 16:16. Anasema na ishara hizi zitafuatana kwa walio na Roho wa Bwana, sio kwa Mkristo. Kwa aliye na Roho wa Bwana, ishara na miujiza vinafuatana, vitamtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Vitamfuata, vitaenda na yeye. Yeye ndiye msababisha miujiza, sio yeye mtafuta miujiza. Mimi ni msababisha miujiza mahali kusiko na miujiza, na ndiyo maana Roho wa Mungu anakaa. Roho wa Mungu akiingia ndani mwako, chochote ambacho anakupa kukifanya hakinaga udogo, hakunaga mwanzo mdogo. Yeye ni Mungu anayeinua utukufu hata utukufu. Machoni pako yaweza kuonekana duni, lakini kumbuka Mungu huwa anawainua wale wanaoonekana wanyonge, na Mungu anaviinuaga vinyonge ili kwamba ajitukuze. Kwa hiyo unapojaa Roho Mtakatifu, unapotembea na hii nguvu ya Mungu, hakuna jambo dogo kwako, hakuna. Utasoma katika Hagai sura ya 2 mstari wa 2 na ule wa 5, alafu unaweza ukaluka ukasoma pia mstari wa 9. Anasema utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Hagai pia 2:9 hiyo utaisoma. Mungu huwa anawatumia hao wanaoonekana kama hawafai ama ni dhaifu, anawatumia hao. Kwa nini? Mungu anataka utukufu, na utukufu wake amesema hata gawana na mtu, na ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo ili atukuzwe pia atakutumia wewe kwa namna unayojiona, lakini kuyatenda mambo yaliyo makuu ambayo yanaweza akashangaza, kwa sababu atendaye ni yeye, lakini wewe unatumiwa. Atakayefanya ndani yako ni yeye, ila wewe utatumiwa Wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, unapojazwa Roho Mtakatifu unaweza ukatumiwa tena, haijalishi ulishindwa. Zerubabeli baada ya kutambua na baada ya kuelewa kwamba si kwa uweza ila ni kwa Roho, waliinuka tena. Kuanzia ile sura ya 9 mpaka 14 unaona waliinuka wakiwa na nguvu mpya na wakalijenga hekalu. Hawa waliokuwa wamechoka miaka 18 hekalu limekaa. Kwa kuongezewa nguvu ya Mungu, Roho wa Mungu ndani yao, waliinuka wakaweza kufanya. Maana Mungu aliwapa maarifa na hekima, ni kwa namna gani watakamilisha, ni kwa namna gani watalijenga, wapite wapi ili waweze kukamilisha. Roho wa Mungu anapoingia ndani mwako 2024 utakwenda kutumiwa tena kwa namna nyingine tofauti na mwaka huu tulivyotumiwa. Miujiza tuliyoiona mwaka huu ni mapenzi ya Mungu kwamba mwakani tunapompa nafasi akaweze kufanya yaliyo makubwa zaidi kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Miaka 18 watu wamekaa chini, sababu kukosa tu Roho Mtakatifu, kukosa Roho wa Mungu wa maongozi ndani yao. Kuna vitu inawezekana vinaweza vikawa vimekaa muda mrefu kwako, ni kwa sababu umepokea nguvu lakini hauna Roho wa Mungu. Ni kwa sababu umetaka nguvu ya Mungu lakini hujamtaka Mungu mwenyewe. Umekaa muda mrefu, umejiinamia. Kuna vitu umeona kabisa vingine umeshaachana navyo, kama hao walivyokaa miaka 18 walishaacha, yaani kwamba ikitokea haya, isipotokea sawa. Kuna maisha na wakati mwingine mambo fulani unayapitia, unatembea nayo, inafika mahali unachoka kabisa, unayaacha. Ni kwa sababu Roho wa Mungu hayuko ndani yako, atoaye maarifa na hekima. Anasema ikiwa Roho yule aliyemfufua Kristo anakaa ndani yenu, ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kwa hiyo Roho wa Mungu anapokaa ndani ya mtu, anauisha hata yale maono, ile mipango, yale mawazo yaliyokuwa ndani yake, ili kwamba yawe hai na kutokeza kitu. Bwana Yesu asifiwe. Roho anapokuwa ndani, kama aliweza kumfufua Kristo katika wafu, ana uwezo wa kuyafufua hayo ulio nayo, ana uwezo wa kuyafanya hai yaliyokuwa yamekufa. Maana ni mpango wa Mungu kwamba yatimie ili yeye aweze kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusudi la Mungu. Mungu hakuwakatia tamaa Joshua, Zerubabeli, wana wa Israeli, hakuwakatia tamaa. Bado alitambua ya kwamba anaweza kufanya jambo jipya kupitia wao na akatukuzwa. Lakini pia kusudi la kupewa lile neno la Mungu, Mungu alitaka wamtegemee yeye. Kwa hiyo aliwaacha kipindi fulani, na wakati mwingine Mungu anayaruhusu mambo mengine, anayaacha, anakaa kimya. Anataka mpaka aone umebadilika, umetaka roho wake na umemtegemea yeye, kila jambo linakaa sawa. Mungu anataka aone umeweka tegemeo lake kwake. Anataka kuona ukiomba nguvu yake iwezeshayo. Anataka kuona hauna chochote ambacho unaweza kukitegemea. Ndipo anapotokeza, ndipo anapojifunua, lakini ndipo anapokuonesha hata fursa, kwa sababu umeonesha tegemeo lake kwako, kwamba hakuna, sitegemei chochote, sina, ni wewe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anachukua nafasi na kukusaidia na kuhuisha hata yale yaliyokuwa katika hali ya kufa. Hatimaye Mungu anakwenda kujitukuza mwenyewe. Mara nyingi Mungu huwatumia watu wadhaifu wanaojiona kuwa hawawezi jambo, wakisema kwamba si kwa uwezo Roho Mtakatifu. Mpendwa, ubarikiwe, umelifanya hivi, atamwambia si kwa uweza wala si kwa nguvu, ni Roho Mtakatifu alinisaidia kuyafanya. Mpendwa, katika hekima ile kwa kweli ubarikiwe, tuliona yale mambo yasingekaa sawa, lakini namna ulivyoachilia hekima pale, yale mambo yakaisha kwa uzuri, tukapeana mikono. Kumbe ulikuwa ni mkono wa adui. Hatachukua utukufu, atasema ni Roho wa Bwana, kwa sababu ndiye aliyemsukuma kuachilia hekima ile kuyasema aliyoyasema, na mambo yakakaa sawa. Mungu anataka kuwatumia watu wa namna hii. Mungu anataka kuachilia roho kwa watu wa namna hii ambao wanajiona wao hakuna ambalo wataliweza kama msaada wa Mungu ukikaa mbali nao. Hakuna ambalo watalifanya likawa sahihi kama Roho Mtakatifu hayuko ndani mwao. Hawa ndio Mungu anawataka, si wale wanaoweza kuyafanya mambo hata kama Mungu hayupo. Mungu anataka wale watakaosema si kwa nguvu, si kwa uwezo. Hawa ndio anaowataka ili awape nguvu ya kutembea 2024, ili awape neema ya kuenenda sawasawa 2024. Anawataka watu kama hao, anawataka watu wanyenyekevu, anataka watu wa kujishusha, anataka watu hata kama hawajatendewa kama walivyoomba, lakini bado wanategemezi kwake, bado wanamngoja, bado mioyo yao inatumaini, wakitambua ya kwamba yale yalikuwa majira yao, lakini si majira ya Mungu. Majira ya Mungu yakifika, hakuna linaloweza kuzuilika. Wakati wa Bwana ukifika, hakuna ambalo linaweza kuzuiliwa, hakuna nguvu inaweza kuzuia, hakuna jeshi linaloweza kuzuia, hakuna dola inayoweza kuzuia mpango wa Mungu. Ni majira tu, na anataka aone watu wanyenyekevu wanaosema si kwa nguvu, sina nguvu, sina uchumi ambao umenifikisha hapa, sio kazi, sio biashara, ni wewe Bwana ndio umenisaidia kufika hapa. Mungu anataka watu kama hao. Mungu anataka wanyenyekevu. Mungu anatafuta watu ambao watamwamini yeye na kumtumainia yeye. Mungu anataka watu ambao wataendelea kujishusha, hatakiachilia nguvu ndani yake, bado wataendelea kushuka. Haitawafanya kuona kiburi, haitawafanya kutoka katika kusudi lake, lakini bado watakuwa wanyenyekevu zaidi ya vile ambavyo walikuwa. Mungu anataka watu walio kama hao, wanaosema si kwa uwezo, si kwa uwezo Mungu wowote nilionao, si kwa nguvu yoyote Mungu nilionayo, si kwa fedha yoyote, si kwa kazi, sio biashara, sio ndugu, sio wazazi, ila ni kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Naomba usimame pale juu. Ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anatafuta wanyenyekevu wa kuvuka nao 2024. Anataka ambao wanasema si kwa uwezo, kwamba hakuna ambacho unaweza, hakuna ambalo unaweza ukalifanya kama Mungu hatakusaidia, kama Roho Mtakatifu hatakuwezesha. Tunahitaji neema ya Mungu tena. Nitaiona 2024 na nitasimama katika mapenzi yako. Sio tu kuingia 2024. Unatembeaje na Mungu? Unaendaje na huyu Baba? Msije mkapishana ukaacha njiani. Usije ukawa kumbe unaenda mwenyewe kwa sababu una mazoea ulivuka. Kwa sababu una uhakika kwamba utapita pale, utapita pale. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, sio kweli. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunahitaji uwezesho wa Mungu. Hatujui mitego iliyotegwa mbele yetu. Hatujui. Hatujui watu wameenda kutoa dhabihu kwenye miungu yao kwa sababu tu ya kutudhuru sisi, kwa sababu tu ya kukuondoa pale kazini, kwa sababu tu ya kumwondoa Mungu ndani yako ili waweze kukupata. Watu wameenda kutafuta nguvu, na sisi leo tunamtaka Bwana.
Zindika kwa Roho Mtakatifu. Kama wao wameenda huku na kule, sisi tunamwendea Bwana wa majeshi. Sisi tunamwendea Mungu mwenye uwezo. Uliyekuja mahali hapa, jua kwamba umekuja mbele za Mungu, umekuja mbele za Roho Mtakatifu. Hebu funika macho yako na anza kuangalia kwamba ni kwa jinsi gani unamhitaji Roho. Shida sio kumhitaji Roho Mtakatifu, lakini ni kwa namna gani unaweza ukaona ni jambo jepesi kwa sababu unapumua, hakuna kinachokusumbua, hakuna ugonjwa wowote, unaona kama umeshavuka. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, tunamhitaji Roho Mtakatifu kuliko tunavyodhani. Tunamhitaji huyu Roho kuliko tunavyodhani. Tunahitaji neema ya Mungu. Hatujui, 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 hatuijui, hatujui yaliyo mbele yetu. Tunamhitaji yeye anayejua kesho yetu. Yeye anajua, anajua namna gani anatuvusha, anajua namna gani atatupigania. 2023 ametubeba, katubeba kwa upendo mwingi, katuvusha kwa namna ya kushangaza. Wengine kwa kawaida walikuwa hata tusiwepo. Mkono wa Bwana ulisimama upande wetu, adui hawakutuweza. Mitego ya adui ilivunjika, mitego ya watesi ilikatika, na Bwana akatuvusha. Tunamhitaji Mungu, tunamhitaji tena Roho Bwana. Mungu, tunakuinulia mikono yetu na mioyo yetu tunainua mbele zako. Sina cha kutegemea, sina uwezo mwingine, hatuna nguvu nyingine. Unaweza ukaanza kuongea na Mungu. Sikia, kuja mahali hapa sio swala kuwekewa mikono. Hauijui kesi ulionayo wewe, haujui, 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 na ndio maana unachukulia kawaida. Haujui, ndio maana uko kawaida. Haujui mitego imetegwa tayari. Majeshi yamepangwa eti kwa ajili yako wewe, mwana wa Mungu. Ingia kwenye zindiko la Roho wa Bwana, jizindike katika Roho. Ripokosakatayaba rikoposekete. Roho, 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 Roho wa Bwana, tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Roho wa Bwana, tunakuhitaji Roho wa Bwana, tunakuhitaji Roho wa Bwana.
Yes.
Nikamzidi jana, nikuzidi jana, nikuzidi Mungu, ambavyo nilishawahi kukuona, ambavyo ulishawahi kuniongoza, na kuhitaji Bwana.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Rabosheketa riseketa ya mandara popo rikapasakata ya malate rebosaka ya mandara.
Hallelujah. Mtake Bwana, mtake Bwana, mtake Bwana na nguvu zake, mtake Bwana na nguvu zake, akuvushe huu mwaka, akuvushe huu mwaka, akuvushe huu mwaka.
Yesu, kiu yao, Yesu, shauku yao, Yesu. Laseketaya
Yapo mambo mengi yaliyokuwa yamepangwa juu yako ili wewe usiweze kuyafikia, ili wewe usiweze kuvuka.
ripokosaka ripokoseke rasakatayama repokose ripokota repoko.
Hapana, endelea kumtaka Bwana, endelea kumtaka Bwana, endelea kumtaka Bwana, endelea kumtaka Bwana, endelea kumtaka Bwana.
Nguvu Yesu aliyokuwa anashindwa, yaliyokuwa magumu, yaliyokuwa yameweza kupokea baraka zako, nguvu yako, Roho, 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 Roho ishuke iachiliwe ndani yako katika jina la Yesu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo itakayotuvusha, ndiyo itakayotuvusha, ndiyo itakayotuvusha, ndiyo itakayotuvusha, ndiyo itakayotuvusha, ndiyo itakayotuvusha. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo itakayotuvusha, ndiyo itakayotuvusha, wala si nguvu nyingine.
Nguvu ya Bwana, neema mpya, neema mpya, neema, neema, yani iwezesho rapapasaka rapopose.
Ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji nguvu itakayotuvusha kuingia mwaka mpya.
Hautakuwa peke yako, utavuka na Bwana, utavuka na Roho, utavuka na Yesu, utavuka na Bwana, hautakuwa peke yako.
Tunahitaji nguvu, tunahitaji nguvu, tunahitaji nguvu. Haya, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naachilia nguvu ya Roho, nguvu ya uwezesho, nguvu ya kutembea, nguvu ya kuponya, nguvu ya uzima, nguvu ya ushindi, neema, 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 neema kwa jina la Yesu naiachilia.
Tunaiachilia nguvu, tunaiachilia nguvu, tunaiachilia nguvu, tunaiachilia nguvu, tunaiachilia nguvu. Pokea, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu itakayotusaidia kutuvusha kuingia mwaka 2024.
Hautabaki vile ulivyo, Vile ulivyo, hautabaki vile ulivyo. Ninaachilia msaada na nguvu ya Roho. Rapapapapa, nguvu ya kuzidi ile kawaida, nguvu ya kuzidi matendo makuu, nguvu ya kuzidi uweza wa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tuingie kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Yes, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Maraboshekete rapokoseke, wewe ni Bwana mikononi mwako, ninaleta mikononi mwako.
Pokea hiyo nguvu, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hawezi bila wewe, hakuna atakalo, hakuna atakachofanya kiwa sahihi kama Bwana haujakuwa ndani yake. Kwa jina la Yesu, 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 ninaomba uwezo, ninaomba nguvu, ninaomba uwezesho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila yaliyokusudiwa mabaya yana nafasi juu yako, magonjwa yana nafasi juu yako. Yaliyokusudiwa mabaya leo tunayakataa, leo tunayawekea mpaka, hatutaingia nayo, hatutavuka nayo. Kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
La ta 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 ta, rekokosakata, rikokoseke, kwa jina la Yesu, uwezesho walemavu.
Mwombe Roho Mtakatifu, mwombe Roho Mtakatifu, tumalize na nguvu nyingi, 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 tumalize na nguvu nyingi.
Bwana, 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 Rare, seke, ripo, rapo, ripo, rake, ripo, rika, rase, ripo,
Naiona hiyo nguvu, naiona hiyo nguvu, naiona hiyo nguvu, naiona hiyo nguvu, naiona hiyo nguvu. Imeshuka, imeshuka. Haya, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
rapo, rike, rale, oka, rapo, seke, ripe, ripo, gugu, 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 rasakata,
Naiona nguvu, naiona nguvu, naiona nguvu, naiona nguvu. Haya, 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 hiyo nguvu imeanza, imeanza utendaji kazi, imeanza.
rikosaka, rikosaka, rikose, rasakata, esaka, rikoko, raseke, rasaka, rapoko, ritere, risaka, rakosi, rikosa, rasaka, rapoko, rasakata, rikamasakatata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uweza, uweza, uwezo
Haya, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwenye kanisa ameshuka, mwenye kanisa ameshuka, mwenye kanisa ameshuka, mwenye kanisa ameshuka. Yesu Kristo yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Pokea nguvu itakayokuvusha kuingia mwaka mpya. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Naitwa John Dickson Kisila, nasali kanisa la Victory Miracle Temple lililopo hapa Goba. Kiukweli neno nimelipokea vizuri sana kwa sababu ni neno ambalo limekuja kufanya mabadiliko. Kwa maana siku zote watu tumekuwa tukiamini sana uwezo wetu binafsi. Kumbe sisi hatuwezi kufanya jambo lolote isipokuwa ni Mungu mwenyewe ndiye anayeweza kufanya jambo hili. Kwa kweli ni neno ambalo limekuja, Mungu mwenyewe amelishusha kwa ajili yetu sisi. Binafsi nimefarijika sana, nimechukua hatua nyingine ya kubadilika zaidi. Naona limenibadilisha. Kiukweli kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa kunipa uzima hata hivi nilivyo, kwa sababu ni neema yake mwenyewe, sio kwa akili zangu. Kiukweli ilikuwa ni safari ndefu ya kumaliza mwaka 2023, lakini nimeendelea kuimarika vile vile kwa kweli, sio kwa akili zangu. Nikiangalia ni wengi sana walitamani kufika siku ya leo, lakini hawajafika, hawapo mpaka dakika hii. Na wengine walitamani angalau kuwa na nguvu na afya njema, lakini hawana kabisa hiyo nguvu, wako hoi hospitalini. Hivyo cha kwanza najivunia kwa sababu ni neema ya Mungu mwenyewe. Kiukweli ninachotaka kuwashauri watu hawa, nataka niwaambie kabisa, kwa Yesu kunaponya, kwa Yesu ni kuzuri. Waache kutegemea nguvu zingine, miungu, waache na miungu, ibada za miungu, wamtumainie Mungu mwenyewe, Mungu wa kweli, Mungu aliyetuumba kwa sura na mfano wake. Yeye ndio mwisho wa mambo yote, yeye ndio kila kitu anatenda kwenye maisha yetu.
Majina yangu naitwa Felista Victor Masawe, ninasali kanisa la TAG VMT ambalo linapatikana maeneo ya Goba uwanjani. Kwa kweli neno la leo nimelipokea kwa namna ya kipekee na ni neno ambalo limetukumbusha kwa habari ya kuzitegemea nguvu za Mungu katika maisha yetu. Ni neno ambalo limenigusa sana na nikitambua kwamba bila ya nguvu za Mungu siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo ninatakiwa nitegemee nguvu za Mungu katika maisha yangu, katika yale yote ambayo ninayatenda. Roho Mtakatifu ana nafasi ya kipekee kwenye maisha yangu baada ya kumwamini Yesu na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na sawasawa na ahadi ambayo alitoa kwamba atatupa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu yeye atakapokuwa amepaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo baada ya kumpokea Yesu, kiongozi wangu mkubwa na msaada wangu mkubwa ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayenifundisha, yeye ndiye anayeniongoza, yeye ndiye anayenitia nguvu kuyatimiza yale ambayo Mungu anataka niyatimize katika maisha yangu. Neno langu la mwisho siku ya leo ya mwisho wa mwaka wa 2023, Kwa yule ambaye ananitazama na kwa washirika wote, yule ambaye bado hajamwamini Yesu, neno langu ni kwamba achukue hatua ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hatokaa ajute, kwa sababu kiongozi wetu katika maisha yetu tulio nayo ni Mungu mwenyewe. Na anapomwamini Yesu atambue kwamba kutakuwa na badiliko katika maisha yake, atakuwa ni mtu mpya akiongozwa na Roho Mtakatifu katika maisha yake ya kila siku. Na yule ambaye tayari ameshampokea Yesu, niendelee kumshauri na kumtia moyo kwamba aendelee kutembea katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Amtegemee Roho Mtakatifu katika maisha yake ya kila siku, atembee katika uaminifu na katika kutii yale maagizo ambayo anapewa, ili aweze kuona mkono wa Mungu unavyoendelea kutenda kazi katika maisha yake ya kila siku.
Kwa majina yangu naitwa Magdalena Emmanuel Palanjo na ninasali katika kanisa la Victory Miracle Temple VMT Goba chini ya mchungaji kiongozi kuhani Paulo Lawa na mama mchungaji Veronica Lawa. Kwa kweli neno la leo nimelipokea kitofauti sana na limenipa nguvu sana, kwa sababu ni kweli mambo mengi tunakutana nayo katika maisha na katika safari ya wokovu kuna majaribu mengi, lakini nimejua kwamba bila Roho Mtakatifu siwezi, kama ambavyo neno la leo nasema Zerubabeli alifika mahali akashindwa kuifanya kazi ya ujenzi wa hekalu kwa sababu alitumia akili na ndugu jamaa, lakini alipoona mambo hayaendi alirudi kwa Bwana. Ndipo Bwana akasema na nabii Zekaria kwamba amwambie Zerubabeli kwamba si kwa nguvu si kwa uweza atajenga hilo hekalu. Alipokubali na kutii, ndipo Mungu aliposhusha nguvu yake na neema yake ya uwezesho kwa njia ya Roho Mtakatifu, akaweza kulijenga hekalu kwa upya. Navyopaswa kuzingatia ili niwe na uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwanza ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Pili ni kuliishi neno kama neno linavyosema, mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Maana yake nikilijua neno la Mungu nitajua ukweli wa nguvu ya Roho Mtakatifu ulio ndani ya neno la Mungu. Tatu ni kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu ili niwe na ushirika na huyu Roho Mtakatifu asiondoke kwangu. Nipende kusema na wewe mshirika unayenisikiliza mchana wa leo ya kwamba neno la leo ni nguvu ya Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe na anatenda kazi mahali popote, wakati wowote, majira yoyote. Kama Yesu alivyowaambia wanafunzi wake wakae pale Yerusalemu mpaka atakapowapatia nguvu ambayo ni Roho Mtakatifu, ndivyo ilivyo kwetu leo. Yako makanisa mengi ambayo yanatumia mbadala wa nguvu ya Roho Mtakatifu, ndio maana hawaoni madhihirisho ya Roho wa Mungu, na wengine hata wanashindwa kupokea hata uponyaji ambao unapatikana kwa njia ya Roho Mtakatifu. Wewe unayehangaika na kusumbuka na kunywa mafuta, maji, vitambaa, chumvi, nikwambie uponyaji unapatikana kwa Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nikukaribishe katika kanisa la VMT Victory Miracle Temple hapa Goba chini ya mchungaji kiongozi Paulo Lawa.